Mimi
Mzae bana, heshima ishaanza kupungua kusema tu ukweli mzae.
Hebu leta niangalie ndani.
siwezi fanya hivyo mwanangu.
Wacheni vita.
Na kitu kaa hiyo mzae.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Wacheni vita.
Usilete vita, usikampige.
Vita gani mzae? Mna chat na bibi yangu hapa afu.
Siwezi fanya hivyo.
Bro. Hi. Are you worried about your relationship between you and your partner? Then have no worries. LevyneTV, we do long distance loyalty test here at LevyneTV. So what you need to do is send the name of your partner, the place where he or she is, and the number, his or her number. We'll call him, record it, and send it right to you. So guys, have no worries. LevyneTV has got you. Reach me in WhatsApp using this number, then let's sanitize your couple. Hello, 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 what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here in the streets. Kama kawaida nimerudi kwa streets nione kwamba naweza kusanitize my couples ama kunaenda vipi. So guys, mkiangalia hapa hivi ni kwa maeneo fulani hapa hivi, nione kama naweza fanya a loyalty test, nione kama naweza angukia my couples tufanye ile kitu. So guys, remember to subscribe, like hii video tufike 1K likes na tujue kwenda vipi. So guys, stay tuned until the end. Camera person come. Come na hiyo kamera. Aha, akuje huko. Aha, akuje huko. Sawa. So guys, vile nimewambia tunataka kufanya ile kitu tujue, je, ma couples wako loyal, watu kwa streets wako loyal ama watu wako huko hivi kucheat. So guys, stay tuned na I know kwamba tutapata couples na tujue kuko vipi. So guys, stay tuned at LevyneTV. Wacha nitegea hapa nione kama naweza bahatika nipate ma couples, na nikipata tuone kama naweza kubali tu sanitize. So guys, stay tuned. Director kuja tuone huko road huko chini, maybe tunaweza pata watu. So guys, stay tuned. Remember to like. Huko chini kwa bit busy. So it's a best spot tunaweza pata watu huko. So wacha to go. So guys, stay tuned. Remember to subscribe, like this video, and also give out your... Oh bro, ni aje?
Yupo eh?
Unaweza sanitiziwa? Unajua kusanitiziwa?
Yaje?
Loyalty test unaweza fanyiwa?
Hiyo nao ni gani?
Ya, kutaka kujua kama uko loyal, kama uko na mpenzi.
Oh, mpenzi.
Eh?
Ah,
Eh? Mbona?
mimi ya wapenzi niliwachana na wao kabisa,
Uliachana na wapenzi?
niliwachana kabisa.
Mbona uliachana na wao?
Ah, mimi niliona kwa upande mwingine wananirudisha nyuma.
Eh. Eh. Ukaamua kwanza achana na wao.
Mi nikaona niwachane nao.
Mm. Oh.
Mi niendelee tu na maisha yangu.
Ah, sawa bro, piga kazi.
Eh, otherwise
So si tuko poa, tunazunguka hivi, tuko poa, tunataka kuona kama watu wako loyal.
okay.
Eh.
Ah, watu wako wako kabisa, isipokuwa mimi.
Eh? Watu wako loyal, si ndio? Aya, so thanks. Habari zenu? Mko aje? Eh. Mko poa?
Poa.
Eh, sasa mko poa?
Eh,
Okay, mimi naitwa Levyne na naona mko hivi pamoja, nafanya kitu tungu wa loyalty test. Kuna mwenza hapa maybe ako na couple, maybe anataka kufanyiwa loyalty test.
huyu ndio mama, alafu ndio ule mzae wangu sasa.
Eh? Eh. Oh, wewe ni mzee wako.
Eh,
Oh, so mimi nafanya kitu cha loyalty test. Unajua loyalty test?
nishasikia sikia.
Mambo? Mtoto wako? Usishangae mbona niwasimamishe hivi, but mimi hufanya loyalty test. Yeah, so sijui kama hapa kwa kuna mtu mwenye ako interested anaweza taka kufanyiwa ama kitu kama hiyo.
Si tuko sawa.
Eh?
Tuko sawa.
Mko sawa?
Mm.
Oh, eh. Bro, uko sawa?
Mi niko ningependa ufanye, lakini sasa kama amesema tuko sawa,
Mm. Sasa ni kutaka tu kujua.
Nini?
I know unaweza kuwa uko sawa lakini unajua it's better ukijua, maybe you never know.
Si tuko sawa, hatucheat.
Mm.
Mm.
hauwezi penda tufanyie.
Mm-mm.
So tufanyie.
Hapana.
Kuna mzae mnatoka wapi?
Mzae, tuko tumetoka kwa mko yangu, sasa tuko tunarudi home.
Eh. Eh. Oh, ndio mnaenda kwa nyumba.
Mm.
So, huwezi feel kufanyiwa kitu kama hiyo.
Mi niko free. Ah, mi niko free.
Uko free? Then why mbona tusifanye?
Mm.
Mbona tusifanye?
Mi naona tuko sawa.
Bro ndo mwamuzi. Ukisema nisifanye mimi natoka naendelea kutafuta watu wengine kwenda huko chini.
Acha wafanye.
Hadi si feel poa, si feel poa.
Ndio nikuwe at least sure.
Hmm?
Si feel poa.
Ah, feel poa ni kuangalia tu simu, si issue ingine ama kitu kingine, hapana.
Ah, saizi hapana, tutafanya siku ingine.
Acha tufanye hivi.
Hey bro. Eh?
Hapana.
Acha tujue kama Kenya tunafanya ni kitu itatupeleka mbali ama itaisha tu hapo.
Mzee wako tunamweka sana ama ako sawa?
Mzee wangu hana story mingi na ako sawa.
Tuko sawa? Okay, so si tufanye kitu mbio mbio. Mbio mbio tu, hatukai, hatukai, hatukai.
Tutafanya siku ingine. Hmm?
Hatukai.
Tutafanya siku ingine.
Eh?
Acha afanye.
Ah, as long as tuko sawa, si ndio?
Bro, wewe ndo mwamuzi sasa, niambie ukitaka niifanye nitaifanya, ukisema niende nitaishia. Tutaangalia kama zapata wengine, naona watu wengine huko bado naweza ulizia.
Mimi naona tu ifanye. Mimi naona tu ifanye.
Mm.
Tuone kama hii shughuli yetu yenye tunaendeleanga nayo kama ni kitu ya ukweli ama iko na story ingine.
Mm.
Hata mzee wako hapa at least pengine
Mm. Hebu uliza mzae kama ako sawa, naweza wangoja.
mzae
Enda muulize tusikie. Mbona hutaki kufanya loyalty test?
kiasi
Mbona hutaki kufanya loyalty test?
Unajua as long naona tuko sawa, si ndio hatucheat, si ndio? Mm.
Bro, iko aje?
iko tu fine.
Iko fine?
Mm.
Haya, si tufanye basi. Director kuja side. Mbona nakaa kuogopa na hataki?
Mm.
Si mimi najua ni chezi, ni ile tu uoga uoga tu kidogo.
Eh? Akuchezi. Hapa tuko sawa, chukua hii side because of the light. I think itatokea poa. Hapa hivi ni kitu haraka haraka tu. Sawa? Sawa. Ni kitu ya mbio mbio tu. Sawa?
Sawa.
Sawa bro, unaitwaje?
Mimi naitwa Laban.
Mhm.
Jina yangu ile nickname ni Jesus.
Jesus. Okay, sawa basi. Acha niwafanyie hiyo kitu. Mambo?
Poa sana.
Huyu ni mtoto wako?
Mwanangu huyo.
Aha.
Yeah.
So, wewe unaitwa nani?
Thomas Nyamongo.
Thomas.
Yeah.
Okay. Nataka kumfanyia kitu fulani, si ni tunaangalianga watu kama wanapendana kwa relationship ama ikoaje. So, hope sikumalizia wakati, unaweza wapa tu dakika kidogo na malizie mbio mbio.
Okay.
Sawa?
Sawa sawa.
Haya. Wewe unaitwa?
Mimi naitwa Vania Joy.
Eh?
Joy.
J.
Mm.
J J J, hebu spell.
Naitwa Joy.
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 Eh.
Hey, Joy anakaa si basi naweza simama katikati yenu.
Simama tu.
Mko okay ni wa sentence baba yenu akiwa hapa.
Acha tu atajisikizia pengine kaa itakuwa fiti kwetu fiti pia.
Eh? Eh?
Haina shida.
Haina shida. Sawa, I like it. Unajua saa zingine wako hivyo. Sawa, uko na simu yako hapa bro?
Tenje ndio hii.
Uko nayo? Na uko na phone?
Kuna simu hapa.
Mm.
Sasa iko wapi?
Niko na ndio hiyo.
Eh? Iko wapi? Wewe unaogopa aje? Kama ucheat ucheat ama una cheat?
Ah, mi siogopi, hapana, si cheat.
Mhm. Mhm.
Ah, ah.
So bro, umedate for how long?
Sasa hii ni 3 years.
3 years. Eh, so kwa these 3 years relationship imekuwaje?
Imekuwa tu fiti.
Mhm.
Hadi saa tunapanga hadi kufanya wedding kitu kama January come next year.
Mhm. Mhm. Wow. That's a very good thing. So challenges ni gani kwa relationship yenu?
There is no challenge, iko sawa.
Uko sawa?
Mm.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Bro, unajua mwanaume hawezi kosa challenges kwa relationship bro.
Challenges maybe tuseme tu ya tu.
Hmm?
Na ile kukosana kosana kidogo lakini si unajua lazima tu tuelewane.
Mm.
Yeah.
Aje kucheat, ushaimpata akicheat ama hujai?
Sijai. Sijai
So unamwaminia tu ile yako yote.
100%.
Mm. So bro, ukimrate kwa mapenzi unamrate ngapi? Unampea ngapi?
10 over 10.
10 over 10. Eh, mbona ukaamua kumpea hivyo yote hivyo 10 over 10? Juu kuna wengine wanasema eti najiwekea 1%, yani 10%, mtu anapea mtu 90%.
Kwa sababu
Mbona ukaamua hivyo?
sasa kama ni mambo na 90 nini naweza mpatia tu, so juu yenyewe mi sijai mpata kwa scandal yoyote.
Mhm.
Tu kwa tu fiti.
Mhm.
Life inaendelea tu fiti.
Mhm.
Sijai ona kitu yoyote yenye naweza sema eti naweza mshuku pengine.
Mhm. Na huku chini umetoka wapi?
Huku sasa nimekuambia tumetoka kwa uncle wangu anaishi hapo hivi Sunrise.
Oh, oh. Na ukimrate unamrate ngapi kwa mapenzi? Out of 10 ama out of 100 unampea ngapi?
Hiyo tu pia mi nampea 10 out of 10.
Yote.
Mm.
Eh, na hiyo mapenzi yenu si ni poa sana kama mnapeana 100. Hmm? So bro, I'm about to sanitize na the way nitafanya ni nitaingia wa calls zako niangalie kama umeshaipigia mtu mwingine different. Usikia? Atakuangalia kwa calls, nikuje niingie kwa messages, normal messages, kwa SMSs niangalie kama kuna mtu mwingine chat na yeye. Nikitoka hapo hivyo niingie WhatsApp.
Nani kwa WhatsApp na chatting na mtu mwingine apart from huyu unamuitanga babe, honey, darling ama kitu kingine. Tukisonga tukienda mbele.
Haina shida.
Sawa? So, bro, what if nikipitia nipate mpenzi wako ana cheat? Itakuwa vipi?
Yenyewe hapo sasa, hapo yenyewe siwezi kueleza. Labda tu kwanza ufanye tuone tu kama itakuwaje.
Okay, naifanya but unajua pia lazima kuna expectations, kitu kama hiyo na like decisions. Because you never know.
I think kwa saa hii hufai kuwa na expectations zozote ama eti nita make decisions zozote. Kwanza fanya, si unajua mimi nakwambia ninamwamini 100%. Sasa yenyewe sioni hadi kaa atakuwa itaeneza kuwa anaweza kuwa ananicheza. Mimi niko sure.
Okay. Na wewe tukipitia simu yake tupate ana cheat ama kuna kamtu fulani huko, itakuwa vipi?
Mi niko sure hacheat.
Hmm?
Niko sure hacheat.
Okay, unajua kuna kashua na maybe unaweza pata.
Eh. Mm.
Hmm?
Lakini for me, kwangu mi si feel poa, si ndio?
Utafanya vipi? Utafanya vipi? Eh?
Hiyo kusanitize as long as hatucheat, si ndio? Sio ishia hapo.
Eh. Eh.
Mm.
Sawa. Haitaisha, nataka niangalie simu zenu. Ama niaje bro, si mimi nipatie authority?
Yeah.
Eh, sawa, nipatie simu zenu. Simu yako iko?
Hapana.
Eh?
Uko nayo?
Hebu leta. So guys, I want to sanitize these guys. You know, like, are they loyal to each other? Sawa? Ama naharibu ndoa?
Hapana.
Hmm?
Mm-mm.
Nasikia mnataka kufanya wedding na nyinyi wachanga sana, mbona mkaamua hiyo?
Na si unajua mapema ndio best.
Mapema ndio best.
Na mapema ndio best.
Okay, sawa. Simu yako iko? Sawa, so mpatie yako akupe yake. Usifinye simu. Shike hivi bro. Unajua password yake? You know nimelock.
Yeah.
Mshikie pia.
Ah, bado. Password ni kaa ulichange ile yenye ilikuwa unajua si hiyo.
Different.
Ni different niweke.
Sawa, sawa, mwekee basi. Hope hatuweki mzae sana.
Hmm?
Hope hatumweki sana.
Na mzae ako fiti.
Ana sawa?
Mm.
Okay. Hey, weka password ya 20. Yeah? 20 letters jamani yote. Okay, so guys, I want to do this thing. Tuanze na nani?
Tunaweza anza pia na mimi ama yeye. Yenye utaona tu mwenye ako fiti yeah.
So tunasema tuanze na yeye ama tuanze na yeye?
Tuanze na yeye.
Tuanze na yeye.
Mm.
Okay, sawa. Acha nichukue simu, so nitaangalia call logs. Ukiona kitu yenye iko suspicious ama unashindwa mtu ni nani huyo. Sawa?
Mm.
Uniambie. Acha nianze na call logs. Okay, hapa kwa call logs naona ya kwanza ni mam, kuna Mato, kuna Brina. Brina ni nani? Unajua Brina?
Mm-mm.
Huyo Brina ni nani wewe yako hapa hivi?
Watu tunafanya naye kazi. Ni secretary, yeah.
Unafanya naye job? Sawa. Uko sawa na ile tusonge mbele?
Mm.
Uko sawa tusonge mbele?
Mi niko sawa.
Uko sawa? So unaona hapa kuna Jose, unsaved, unsaved, Kiare, Kiare. Okay, so uko satisfied na call logs? Nimeangalia yote call logs. Naona mimi iko sawa. Wewe unaonaje?
Niko sawa.
Iko okay. Ninge kwa messages?
Mm.
Sawa. Ninge kwa messages. Message ya kwanza hapa hivi naona kuna BetKing, kuna Safaricom, Safaricom, M-Pesa. Uchatingi sana kwa normal messages.
Nice chattingi sana.
Okay, sawa. WhatsApp, hebu nifungulie WhatsApp yako. So guys, meanwhile stay tuned. Kama huja subscribe, subscribe. Hapo hivyo tusonge tukienda mbele. So, mimi nataka nisearch majina kama babe, honey, darling, sweet, tuone kama kuna mtu mwingine. Sawa? Acha nianze na babe. Kuna babe, Okay, kuna babe hapa huyu. Hii ni wewe?
Mm.
Eh?
Mm.
Okay, nikiangalia kwenda chini hamna. Chini angalia sweet.
No results. Dial. No results. Kuna jina gani lingine tunaweza search? Search nini tena?
Mimi naona yuko sawa.
Iko sawa hivyo?
Mm.
Sawa. So nikiangalia hapa, niangalie kwa ni kama kuna mtu mwingine amesave hapa hivi na emojis maybe. Hamna. So kwa kuangalia kwangu mimi naona like this guy is loyal. How do you feel about that? Umetosheka tusonge mbele ama ungetaka niangalie place nyingine tena?
Mi am okay.
Uko sawa?
Lakini tusifeel poa, si ndio? Si nasema as long as hatucheat, si ndio?
As long as I'm cheat.
Eh.
He's okay.
Mm.
Sawa?
Mm.
Unaweza mwambia nini?
Mm.
Unaweza mwambia nini?
Mi naona ako loyal.
Unaweza mwambia nini? Ako loyal. What's the nini unaweza mwambia ni gani?
Mm. Mm.
After kuwa loyal, what's the thing unaweza mwambia?
Ah, so hapo mi naona he really loves me, si ndio?
Eh.
Mm. So wedding itakuwa hapa, lakini si feel poa, si ndio?
Mshike simu. Acha sasa tuangalie yako.
Mm. Yangu iko sawa pia, eh.
Acha tuangalie yako. Mshikie tu, mshikie tu, mshikie tu. So bro, congratulations. Uko loyal. Sawa? So ni part yake pia tuangalie yeye kama ako loyal.
Haina shida, confirm.
Sawa?
Eh.
Haya basi, acha tuanze na call logs. Okay, naona hapa kuna Peshi, kuna Masi, kuna Kevo, Kevo Kinyozi. Unamjua Kevo Kinyozi?
Eh, Kevo kinyozi, hiyo ni hiyo base na nyolewanga huko hivyo home.
Waso iko sawa?
Eh, iko sawa. Lakini hiyo ni kolo.
Ni call log eh.
Oh.
Naona iko sawa. Acha niingie kwa messages. Naona iko sawa. So WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Umekaa nini? Umekaa ni yote kwa WhatsApp? Security iko sawa. So hapo hivi kwa WhatsApp acha niangalie babe, honey, darling vile nimeangalia yake pia, sawa?
Lakini iko sawa.
Iko sawa, tunataka tu niangalie mbio mbio, sawa?
Mm. Mm.
Sawa? Sawa. Acha ni search babe. Kuna nimesaviwa babe hapa hivi. Huyu ni wewe?
Namba ni 0
Ni wewe?
0, hii namba si yangu.
Ah?
Hiyo namba si yangu.
Si yako.
Eh, hiyo namba si yangu.
Wewe msave babe ni nani?
Mm.
Wewe msave babe ni nani?
Si ni yeye.
Ah, si anasema si yeye.
Hiyo namba si yangu.
Mm.
Yangu si ni 07 0710. Angalia.
9075 075 52.
Sikuja ongelele tu hapo, ushaanza kuleta
Kuja ongelea hapa hivi.
Ni best yangu.
Eh?
Ni best yangu.
Ni beshte.
Mm.
Beshte umemsave babe.
Okay. Tutaingia ndani.
Kwani hana jina?
Tuingie ndani tuangalie bro.
Ingia tu ndani.
Hapana.
Ingia tu ndani.
Tulia kwanza, tulia, tulia tuangalie.
Achana nayo. Eh?
Sawa? Wacha tuangalie. Sawa?
Si ni best yangu, haina shida.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Acha niangalie hapo hivi nione ka kuna baby ingine hapa hivi iko kwa. Acha niulize.
Iko kwa
Kuna hapa imeandikwa dad.
dad.
Dad. Ni mtu anaitwa dad ama
070 070.
07, acha niangalie. 0702.
Hey, sio ni namba ya budangu.
Eh, kwani kuna shida?
Text ni gani? Unajua bado hmm?
Budako bro, cheza chini. Cheza chini. Anaitwa budako baby. Hebu come, hebu come kwanza.
Unahitaji budangu babe.
Come, come. Watu ngoja hapo kidogo. Bro, hii namba ni ya budako.
Hmm?
Hebu kwanza confirm.
Yeah. 0702. Hii ni ya budangu.
Huyu budako yuko hapa tu.
Ah, huyu ni budangu, huyu si mtu mwingine.
Tutafanyaje?
Na si anaambiwa kwani hii ni show safi. Mtu anaitwaje babe? Na ni mzae, kwani anakatia bibi yangu ama?
Basi mwambie basi.
Hmm?
Simwambie basi. Tutake kuja.
Mzae, kwani rada ni gani mzae? Hiyo mimi naona hapa hivi umeseviwa hapa hivi. Dada, alafu hapa naona text zenye ziko hapa kwa WhatsApp. Sijui babe nini eh.
Mimi.
Si namba yako ni 0702.
Ama ni ya nani?
Mimi wewe mwanangu nifanye hivyo kweli tamani bibi yako? Mimi
Mzee bana, heshima ishaanza kupungua kusema tu ukweli mzae.
Hebu leta niangalie ndani.
Siwezi fanya hivyo mwanangu.
Okay, amekusave dad, lakini hapa kuna message ameandika hapa. I love you babe.
Unaandikiaje mzae tunampenda sasa aje?
I love you babe, na ukamwandikia I love you too.
Na mzae unarudishia eti I love you too.
Alafu kaandika, nimesikia hapa
Bana
Usi ni kama mtoi wako.
ni mingi hapa juu, acha
mimi tamani mke
Hata
nikule hapa.
wako.
kama ni heshima kidogo mzae, hiyo imezidi mzae.
Msichana wangu mimi siwezi fanya hivyo. Siwezi tamani mke wako.
Ani mzae ni venye tu anasemanga laana. Nakwambia hii ni nini?
Hii ni watoto wangu, nitafanya hivyo kweli?
Watoto wangu na
Hii namba ni yako.
Kijana wangu.
unaita unasema I love, unapendaje bibi yangu?
Hii namba ni yako. Uko na simu yako hapa?
Simu iko hapa hivi karibu, lakini mimi siwezi fanya hivyo.
Mzae,
Siwezi fanya hivyo.
Joke hebu kama hapa.
Siwezi tamani mke wako.
Hiyo maneno yenye mnafanya hapa hadi na mzae. Sasa ingekuwa ni huyo Kevo wa kinyozi basi.
Uko na chat na mzae hapa?
Mzae.
Unaona hapo umemwandikia babe, I love you. Kijana wako hanibambi vile wewe unibamba, hanifikishi.
Sasa aje Joy. Joy aje.
Si yeye.
Cheki bro, msipigane, msipigane.
Usitishe
Si yeye.
Come to solve tu.
hakuna bana.
Come to solve bro. Come to solve na hapa.
Hakuna.
Si yeye.
Kujeni hapa. Eh?
Mzae huyo ni kunikosea heshima na unawezaje?
Namba ni yake. Umesema namba ni yake?
Sio namba 0702 ni ya mzae.
Mimi siwezi fanya hivyo. Lakini siwezi fanya hivyo, siwezi.
Hakuna.
Hmm?
0702 ni yako.
Siwezi.
Unasema anakuambia I love you unarudishia aje sasa?
Mimi siwezi tamani mke wako. Sababu ni mtoto wangu, nyinyi watoto wangu.
Huwezi mtamani na unamwambia unampenda. Hiyo kitu hadi inaingiana kusema tu kweli mzae.
Sijasema hivyo kijana wangu.
Hebu soma messages wewe peke yako. Juu hata mimi nashindwa vile naanza kuzisoma bro.
Nisikize, sijafanya hivyo kijana wangu.
Bro, hata picha umetumiana hapo hivi nashangaa.
Yaani eti I love you, I love you too. Alafu kuna utapa naona mlikuwa mmepanga muende. Hii kwanza ni weekday wakati niko kazi. Joy come tu hapa, unajua usinifanye hasira zangu zipande. Wewe come tu hapa hivi karibu. Unieleze hii ni nini? Usisonge huku. Hii ni nini?
Si yeye.
Ni nani? Hii namba ni ya mzae na mnachat na yeye hadi jina kama mnaona mlikuwa
Ulikuwa chat naye?
Hapana, hapana, hapana.
mwende out.
Eh?
Sijawahi, sijawahi.
Hujawahi nini?
Sijawahi.
Na kwani mtu anaweza jitext?
Sijawahi.
Ajitext afu a reply. Mzae ni nini?
Siwezi fanya hivyo.
Una text bibi, hakuna kitu kaa hiyo.
Patie simu yangu shika hapo.
Simu yako gani? Ni tuko hapa tujue ukweli. Mimi niko nadhani hadi wewe ni mwaminifu, kumbe hakuna
Acha aishe,
Tulia mwanangu, tulia
kazi isha nini?
shika simu yako.
mwanangu. Nisikize
Cheki, wacheni vita,
Hakuna
mwanangu, nisikize mwanangu.
wacheni vita tafadhali. Wacheni vita, please. Wacheni vita.
na kitu kaa hiyo mzae.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Wacheni vita.
Usilete vita, usikampige.
Vita gani mzae? Mna chat na bibi yangu hapa afu.
Si.
Siwezi fanya hivyo.
Bro, cheki, acha vita bro. Bro, acha.